Ndio hivyo mwanangu. Sema ndio kikubwa ni kila kitu mdogo mdogo. Yeah.
Mdogo mdogo vipi? Yaani mimi ujue maswala ya mpira sio kama nayafagilia. Na swala ya mpira mimi siyafagiliki hivyo. Ila panapoelekea hivi wale watu wa nini wanaitwa wa Jangwani wanakuwa washikiki.
Hamna. Sema faida utakayopata Jangwani ni kwamba hata saizi.
Sababu msimu uliopita wamejipanga.
Vipi je?
Kama mwanangu.
Vipi yangu?
Safi.
Mmeingia saa ngapi?
Ah, tupo.
Nimuona watu wa kwenye nanilia muda wote mtu hasa fikiria mchana kama mtu anavaa mkoti kama huo, rafiki yangu mkoti kama huo anavaa nini?
Ah, masharti
Sasa kutokana na kazi babu, kazi zetu mwanangu barabarani
alafu pikipiki haitakiwi uendeshe na shati kama hivi. Kwa sababu huu ni muda wote unapigwa na upepo.
uko plain eti.
Hakuna kitu kama hicho kujikalilisha, hasa huu mchana, ukiendesha asubuhi, ukiendesha usiku.
Wewe hivi unaona mazingira ya jioni siku hizi yanavyofika, baridi inavyokuwa kali.
Alafu asikudanganye huyu. Pikipiki muda wote inatakiwa uendeshe ukiwa na tena sio sweta hilo, inatakiwa tafuta jacket.
Wewe tena ile hapa lenyewe la kitozi, nataka jacket nzito.
Tafuta jacket kabisa.
Kasema nani vitu kama hivyo?
Ah, hujajua afya.
Ujue huyu anapenda sana utozi. Sijui umenielewa?
Sasa
Alafu vitu vingine havitakiwi, atakuja kuumwa. Mchana kama huu unajivika masweta kama hivyo inakuwaje?
Hapa muda wote mimi napata safari kutokana na kujikinga kidogo upepo.
hapa kwa mfano kapigiwa na abiria wa simu, avae kishati kama hiki anampeleka labda Sinza huko, inakuwaje?
Upepo mkali barabarani.
Wewe unamtetea anko naye mtetea maovu.
Hapa ndo niko sawa, yaani hapa ndo.
Usike hivyo. Wa.
We tembea ah, bwana.
Wa we.
Vipi mzee?
Oa nani?
Vipi Jokate?
Tito. Oa Zalo.
Kama kaa.
Oa vipi mwanangu hapo?
Mwanangu naona umejiajiri.
Naona mikazi.
Mwanangu si unajua nauza tembele sasa hivi. Hamna kukaa chini kijana, lazima usimame upambane.
Unyama. Unyama baba. Unyama mwanangu. Sasa hivi kwanza ngoma ngumu, unajua kukaa kaa hivi.
Uje ubana huyu. Ana mambo ya ajabu kweli rafiki yangu.
Mwanangu, sema biashara inatoka mbona fresh mwanangu.
Ah, unasikia nikwambia kitu kimoja?
Unakimbiza fresh.
Nakimbiza.
Vitu vidogo vidogo hivyo vya kuingiza 200 300 vinakupiga na faida sana.
Faida iko wapi? Wewe acha kumjaza ujinga mwenzio wewe.
Faida ipo, faida
Faida iko wapi?
Ah, yaani umesikia?
ipo.
Yaani kwa siku lazima ni yani lazima yaishi. Kama nikijaza beseni lazima yaishi.
Na lazima apate 2000 3000.
Ndio hivi vitu. Huyu
Tofauti na mtu anayekaa bure hivi.
Sure, alafu
umesikia we Tito?
Anapata kitu.
Kwa siku moja napata faida 3,000.
wajua, ngoja nikwambie ni kitu kimoja.
Kwa siku moja faida 3,000.
Yaani muona kwa mfano kama ile tembele. Tembele kama ile unaweza kukuta yeye ananunua 200.
Hii jero moja.
Yaani yeye kule anza kanunua 200, yeye anauza jelo.
Huyu anajizalilisha, si umwambie ukweli bwana. Mtu anakaa anajizalilisha, unakaa unamwambia faida, faida iko wapi?
Sasa mwanangu, sikia, kitu unanunua 200, alafu unaenda kuuza jelo.
Jizalilisha baba.
Unapata faida 100.
Hizi si kazi za wamama hizi.
Faida shilingi
Hizi kazi za wamama. Mimi huwezi ukanikuta natembeza tembele. Alafu eti huyu kabisa anakaa anapiga kelele.
Ah, yaani umesikia?
Wewe tembele. We mtoto wa kiume babu. Wewe unakaa unauza
hapo hamna
Huyu umeona huyu
matembele rafiki yangu.
kazi za wamama, unajua kwenye kupata riziki.
ngoja kwanza.
Hizi kazi za wamama.
Huyu hapa jamaa huyu anakalili maisha.
Wewe mkalie maisha kweli.
Kweli kakalili.
Wewe unakalili maisha.
Wewe unaweza kukaa unatembeza tembele rafiki yangu?
Mimi kwa sababu nina kazi yangu labda au labda nina kitumishi yangu nyingine nafanya.
Ana si ana mishemishe yake anaofanya.
Mimi kazi hii sifanyi.
Ikitokea mtu uko luzi, kama kitu kinakuingizia si unafanya.
Unafanya.
Sasa ubaya kwa
Ndio tembele. Kuna kazi anaweza akafanya mtoto wa kiume, kuna kazi anafanya mtoto wa kike.
Sio tembele. Yaani huyu hapa huyu anauza mboga.
Sasa wewe mboga.
Kwamba inawezekana anaweza akapata mchicha akaweka, Chinese akaweka, tembele akaweka.
yeah. Mboga.
Hivyo.
Kwa hiyo mtoto wa kiume anakuwa anachuma mchicha.
Sio anachuma, yeye anauza. Na hata yake haya.
Yaani nyie, mimi nilichogundua nyie mnataka kumharibu jamaa. Alafu nyie mna nyuso za haya kwamba hamwezi kumwambia ukweli kwamba huyu anazingua.
Yaani umesikia? Umesikia?
Anazingua vipi na mtu anajiingizia kipato?
Huyu bwana huyu yani huyu yaani wewe umeona wewe Jose?
Alafu Jose unajua ana ushamba kweli rafiki yake. Alafu mambo yake si ataacha lini?
Umeona wewe usipobadilisha ubongo wako.
Ah, labda huyu anapenda mtu anayekaba, anaiba, labda ndo anapenda.
Umeona huyu ubongo wake una.
Sasa kwani wewe pale kwenu umefukuzwa?
Sasa si nimepanga chumba changu najitegemea, lazima nijitafutie hela yangu.
Sasa ndo uze tembele, yani vitu vingine bana, mtu anapenda kujizalilisha.
Sasa si kazi kama kazi nyingine mzee.
Mtu analipa kodi. Mtu analipa kodi.
Kazi gani? Kazi za kike hizo?
Analipa. Yaani ngoja kwanza kidogo.
Sawa
Wewe usiondoke. Huyu jamaa unajua
Hizo kazi za kike.
Kevi, huyu mwacha akamalizie, sije mboga yake kakauka bure paka kashinda kupata wateja. Umesikia? Mwanangu wewe pambana.
Au vipi?
Pambana sana.
So upambane, jizalilishe.
Shout out sana mwanangu.
Pambana sana.
kubwa kombo linaingia.
Alafu mimi sikujua kama mpo mtaa huu mwanangu.
Sisi tupo hapa tunapiga story.
Sisi tunapo hapa mwanangu.
Umesikia? We nenda kajizalilishe, ukichoka nenda kapumzike.
Wewe
Hasa we mtu unazunguka unapata 3,000.
analipa kodi ya 3000, alipi kodi?
3,000 kitu gani bwana wewe, mtu
Alipi kodi?
3,000 per day ndogo sasa
unapata 3,000?
Eti
unadhani? Na mkabule 3,000 per day
Kubwa hiyo.
3,000 kwa siku, kwa mwezi
ndogo.
Kubwa hiyo.
Hela kubwa.
shilingi 90,000. Kwa mwaka
Haya, una chumba chako pa labda cha 40 fulani hivi.
Na hela nyingi.
Mimi nitembee na tembele hivi wanawake kabisa wakawa wananiona eti tembele tembele, mimi
Ai.
Oa, fresh
unifanyishi mambo ya kipuuzi kama hayo.
Oa, Joka,
wanangu basi au vipi?
Joka poa, haya leo
baridi.
Tutasomana mwanangu.
mwanangu.
Sema si tupo hapa, ukaona pita nini one time ile?
Wait. Haina noma mwanangu, au vipi?
Safi.
Baridi ka.
Jizalilishe baba, jizalilishe.
Wait, tembele.
Sio kujizalilisha. Wewe Jose naye bado una mambo ya kizamani.
Ila wewe Jose, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe hapa umeona?
Kwanza ana mambo ya kizamani.
Umeona huyu? Umeona huyu? Huyu masiara yake au dharau zake zitakuja kumponza. Kwa sababu gani unajua? Hamna kazi mbaya.
Nani kasema?
Ndio, kazi ni kazi.
Ili mradi tu wewe unapata chochote.
Unaingiza kipato.
Umeona sisi wa Afrika sisi wa Afrika wengi sisi hatuna elimu, si ndio? Kazi zetu nyingi ni za kujiajiri na kujiajiri
Iko hivyo.
Ndio uze mboga mboga babu, mtoto wa kiume.
kwenyewe. Sasa haya, sasa una mtaji wa shilingi 20,000, utauza biashara gani labda?
Unataka ufanye nini? Wewe kwa mfano sasa hivi twende.
Biashara ya fasta fasta kuuza ni dawa za mbu, kuuza mifuko labda sokoni, kuuza labda sigara zile unatembea nazo hivi ni kwenye madaladala na nini na
Yeah. Unatembea nazo karanga
Umeona kazi anazozitaja yeye za kipuuzi ambao wanafanya washamba
mboga au karanga.
Kazi sasa
hivi kabisa, ukawa unatembeza sijui vikaranga na nini. Mimi
inategemea na kipato sasa.
mavi.
Hivyo unaweza kwa mfano wewe hapo Jose, elimu yako tu tupo ulipoishia hapo. Kwa unavyojua
Wewe unafanya?
Kuna kazi unaweza ukajiingiza ukafanya au
wewe, wewe utafanya kazi gani?
Ndiyo,
vipi bwana, lakini sio kuuzauza mboga, kutembeza karanga au kufanyaje.
Kama ipi sasa?
Na angalia sisi stage tulofikia.
Kama ipi?
Mi hapa mtani nina kijina changu. Huwezi ukanitembeza na matembele bwana wewe.
Kwa sasa kama sasa hivi uko Luzi, wewe unafanya shughuli gani?
Sasa kwa mfano wewe eti haya Tito, kwa mfano haya hapa wanakujua. Umechukua mboga zako, umefunga, umeenda kuuza labda Kitunda, hawakujui.
Yeah.
Au ufanyi biashara?
Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani?
Unafanya biashara unamaliza.
Ubaya upo kwa sababu wewe unakuwa unajizalilisha kama mtoto wa kiume.
Oa wanangu. Wewe amini bwana, Mungu si Asumani.
Umeshamaliza?
Nyumba ya chini tukachukua yote.
Watu wanataka mboga, watu wanataka mboga.
Unaona sasa mtu ana chake mfukoni, anaishi sasa hivi.
Sasa mboga 300 bana, unamsifia nini kitu cha
Oa, sasa
Mboga 300 wewe safi.
300?
mimi naingia mageto, mimi nimepanga bondeni kule mwanangu.
Haina noma mwanangu, siku tutakuja kukutembelea.
Au vipi?
Poa mwanangu wa mboga mboga.
Baridi mameni.
Haya, umeona pale? Sio 300.
Unatoa mboga.
Fungu moja pale, fungu moja pale ni jelo, sawa?
Sema yani
Alikuwa amebakisha mafungu mawili, akachukua buku yake saizi. Yule pale anaondoka kwake huko chini, atembea hata kwa kutumia, atumia hata bodaboda, yani anatembea kwa mguu.
bodaboda naye atoka zake moja moja, hela yake anao mfukoni.
Ta.
Yule anajizalilisha. Nawaambia kabisa, labda nyie kama hamwezi kumwambia ukweli. Yule pale kazi anayofanya kwanza ya kike, pili haiendani na yeye, yani anakuwa mtu fulani hivi wa ovyo.
Hamnaga kazi ya kike kwanza. Katika kutafuta
Wewe tena wewe ushukuru kabisa hii bodaboda umenunuliwa na familia yako. Na wewe ungechukua matembele.
sasa
Bila kupata bodaboda ungechukua matembele.
inategemea, lakini kila kitu kinategemea na mazingira ya mtu jinsi alivyo.
Huwa anaongea nini?
Sasa wewe unapokuwa unasema eti sijui hii kazi ya kike mimi siwezi kufanya. Haya, kwa mfano ndo wewe.
Subutu mavi. Mimi unibebeshe mboga za majani kama vile.
Huyu ana majukumu ndo anafanya hivyo.
Subutu. We kwanza mtu anayenishauri hivyo nampiga na muua.
Hajashikwa
Huyu ana majukumu ndo anafanya hivyo.
hapa.
Namtia teke la shingo. Mimi majukumu ninayo, sema.
Mimi kwanza hapa naona kama ananirushia mpaka muda huko na abiria hapa ameniambia nimfuate mida fulani hapa.
Nenda. Si ndo awali mpaka wakaliwe nyuma.
Sema wewe utachelewa. Hamna, utachelewa. Baridi.
Yaani kuna kazi za kujizalilisha hujui tu.
Kwamba mpaka nikaliwe nyuma au sio?
Mtu huli mpaka ukaliwe nyuma. We washa hiyo
Mwanangu,
Hiyo na sidhani.
ondoka.
mapambano yaendelee.
Huyu atachelewa sana anko.
We vipi bwana?
Muelekeze ndugu yako.
We mtu unakaa rafiki yangu, nenda kabambiwe.
Muelekeze. Sawa.
We vipi bwana?
Nashukuru kaka.
Wewe unakaa kabisa anamshauri mtoto wa kiume mwenzie eti auze mboga mboga. Wewe
Sema sasa mwanangu.
Bwana kazi kazi.
uliona wapi?
We.
Wewe uliona wapi? Wewe mwache aende akachomwe na jua.
Alafu mwanangu wewe unapita hivi? Kwa mpogo hapo? Niache mwanangu mbele mimi mwenyewe niingie maskani na nimeshamesha hapo.
Wewe mwache aende. Eh?
Mwanangu nipe lift niingie zangu, kumbe saa sana. Saa 6 kumbe mwanangu mishe saa hizi.
Anko, mimi na mazungumzo kwanza kidogo. We tangulia, mimi na mazungumzo nayo.
Mazungumzo? Mazungumzo gani saa 6 mimi nataka niwaimishe hapo? Mimi nataka niwaimishe.
Eh? Yaani hapa ujue nini? Mimi hapa sema za kweli hapa sielewi. Unajua.
Hauelewi?
Niachia hata 2000.
2000. Sasa huyu mwana ajizalilisha. Sasa kati ya huyu na mwingine naye ajizalilisha.
Yaani
Nataka kitu
Umeona
usikia Tito?
wenzetu.
sasa unavyofezeka.
Ngoja basi.
Sikia, jiheshimu basi wewe, jiheshimu.
Tuache ya kwanza ya mambo yapite. Tujadili kama watoto wa kiume.
Sasa wewe
Mimi nachelewa lakini kumbuka muda huo.
Yaani ipo vipi? Basi wewe nipe buku. Buku buku.
washa vipi tuondoke bwana.
Ah, ngoja basi. Mbona unakuwa una haraka, unakuwa una roho mbaya?
Anko, basi kaka vipi baki naye.
Alafu hiyo roho mbaya sasa.
Nibaki naye vipi tuenzetu tumeenda misha sasa ngapi?
Mimi hapa sina kitu.
Mimi sina hela ya kumpa mtu.
Naenda kupambana, umeniambia mimi kupambana mpaka nikaliwe nyuma.
Kwa wewe kweli wewe unakosa buku. Titi wewe unakaa unakosa buku.
Buku nakosa, mimi ndo natoka sasa hivi.
Sasa unafanya hii kazi ya nini rafiki yangu?
Sikia sasa yule wewe ndio unajizalilisha sasa, yule mwenzio anauza tembea apata hela yake.
Ana chake.
Twenzetu.
Wewe
Twenzetu. Chizi wewe.
kaa.
Tuwashe sasa.
Wewe sijui ukaliwe nyuma, sijui ufanyeje.
Anko.
Jiheshimu wewe.
Yelo.
Acha kujizalilisha.